Leo tumekutana kuadhimisha siku ya sheria, tukitafakari nafasi ya sheria katika maendeleo ya taifa letu. Tuje kwenye suala la mchango wa mahakama katika kuboresha mfumo wa haki madai. Mfumo wa usimamizi wa mashauri kwa njia ya kielektroniki, yani e-case management system. Mahakama imetengeneza mfumo huu ambao mtu atafungua shauri lake kwa kutumia mfumo, litapokelewa kwa mfumo, atalipa kwa mfumo, akifika mahakamani atasikilizwa kwa mfumo na maelezo yake au ushahidi wake utaseviwa kwenye mfumo, na mwisho wa siku atapewa nakala ya hukumu ambayo inatokana na mfumo. Kwa hiyo tuendelee kukumbatia hayo mabadiliko ya mahakama. Lakini pia mahakama imeanzisha mfumo wa TanzLII. Mfumo huu unawezesha wananchi na wadau wa sheria kupata nyaraka mbalimbali za kisheria kwa njia ya mtandao. Yoyote mwenye smartphone sasa hivi aingie Google, aingie TanzLII, hata kama ni mwanafunzi unataka kujifunza kuhusu kesi mbalimbali, ukiingia TanzLII utasoma na kuelewa mashauri mbalimbali yaliyowahi kuamuliwa na mahakama. Pia kuna usikilizaji wa mashauri kwa njia ya mtandao. Sasa hivi hatuhitaji kumsafirisha shahidi kutoka Arusha mpaka Masasi aje atoe ushahidi. Tutampa link kwa video, atakuwa kule, tutamuona, atatoa ushahidi wake kule kule alipo, na sisi tutaupokea, na huo ushahidi ni mzuri na tunaupenda kwa sababu unaokoa muda na gharama na kusaidia katika uendeshaji wa mashauri kwa haraka. Lakini pia mahakama imejitahidi katika ujenzi wa majengo yanayoruhusu matumizi ya digitali. Mahakama ya Wilaya Masasi, Mungu akipenda, mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa na jengo la kisasa ambalo litakuwa linaruhusu matumizi ya hizi video conference. Lakini pia kuna teknolojia mpya sasa hivi ambayo mahakama zingine inatumia ambao wana majengo. Hakimu akiingia haandiki, kuna system imeunganishwa. Shahidi atatoa ushahidi wake, utajirikodi, utajibadilisha na utakuwa maneno. Kwa hiyo hakimu hata shughulika na kalamu huko tunakoenda. Na hii system nimeishuhudia mimi nikiwa Arusha. Kwa hiyo tujiandae kwa mabadiliko yanayokuja. Tujiandae kupokea mabadiliko hayo kabla hata ya mwaka 2050 ambayo mahakama imeyatengeneza. Nafasi ya wadau katika kuboresha mfumo wa haki madai. Wadau wa mahakama tunawafahamu ambao ni TLS, Jeshi la Polisi, hao ndo tunaoshirikiana nao sana, ofisi ya mwanasheria mkuu, NPS. Hao wanastahili na wanatakiwa kuanzisha mfumo jumuishi wa TEHAMA kwa kurahisisha uendeshaji wa mashauri ya madai. Yaani hapa ukifanya kosa, tuseme polisi, umekamatwa. Ukikamatwa ukiingizwa kwenye system yao ya TEHAMA, mwendesha mashtaka anatakiwa aione kwenye system yake, mahakama inatakiwa ikusome kwenye system yake. Jaji mkuu anatakiwa aione Masasi kwamba leo kuna mtu fulani ameiba kituo cha polisi cha Masasi, amefunguliwa mashtaka na amepelekwa mahakamani. Hivyo vyote tutakiwa kuviona kwenye mfumo na sio kupata taarifa za kusubiri kutoka kwenye vyombo vya habari au mpaka aulizie. Yaani saa hiyo hiyo unapokamatwa, saa hiyo hiyo Tanzania nzima Inatakiwa ipate taarifa juu ya kosa ulilofanya. Lakini pia tunatakiwa tuimarishe ushirikiano kati ya mawakili, mahakama na wadau wa sheria ili kuongeza kasi ya usikilizwaji wa mashauri. Pia tunatakiwa kuboresha sheria zinazohusu haki madai ili kuondoa vikwazo vya upatikanaji wa haki. Pia tunatakiwa kuongeza uwekezaji katika miundombinu ya mahakama ili kupunguza msongamano wa mashauri.